Kuhusu uvuvi haramu kweli ni mkubwa sasa hivi ni ukanda wetu wa Ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais atashangaa sana kuona wizara iliyopewa dhamana ya kuhakikisha rasilimali hizi za uvuvi, za mifugo zinalindwa, hazilindwi. Sasa tutafanya hiyo kazi. Tutafanya hiyo kazi. Wakati tunatafuta ni mbinu ipi endelevu ya kudhibiti uvuvi haramu, maana tumejaribu ya kushirikishana, bado nyinyi tunaowashirikisha hamjali. Basi kwa wakati huu, kwa wakati wa sasa na kwenda mbele, tutatumia nguvu kudhibiti uvuvi haramu. Hatuwezi kuacha rasilimali hizi zivuliwe kilafilafi tu na watu wachache wenye kutaka kujinufaisha wao binafsi. Tunajua wanaohusika ni wavuvi wenyewe, tadili na wavuvi. Wanaohusika ni wasambazaji wa nyavu hizi zisizo halali. Tutaenda kwao watuambie kwa nini wana nyavu zilizo haramu. Tutashughulika nao, lakini tutashughulika na yule aliyevua ana mazao ambayo hayajakomaa, samaki wadogo amewavua na anajua kabisa hawa samaki hawastahili kwenda sokoni, anao. Tutamkamata, na sheria zetu ni nzuri. Tukikukamata na chombo kile kilichobeba na chenyewe tunakamata, kiwe ni gari, iwe ni boti, kiwe ni chochote, na chenyewe tutakamata. Wale mnaoagiza nyavu haramu mnaziweka kwenye magodauni yenu, tutazikamata, alafu takamata na hizo na hayo magodauni. Ninyi wenye viwanda mnaochukua samaki wachanga ambao hawaruhusiwi na nini, tutawakamata. Tutawakamataje? Sisi tunajua tutakavyowakamata. Ni hii habari ni kwa ajili ya mikoa yote iliyo kando kando ya Ziwa Victoria.